Nashukuru tuko sambukile sambamba.
Okay.
Tuko vizuri kabisa.
Okay, mwitikio wako kwa mwaka huu ukoje? Kwa sababu si kawaida, mara nyingi umekuwa sio mtu sana kwenye mitandao, tunaonaga kazi tu, lakini sasa hivi tunaona kwenye mitandao zaidi. Nini siri?
Mimi nafikiri tu mazingira tu yalivyojitokeza na hivyo na muda pia wenyewe labda inaweza kuwa ikachangia sababu yoyote. Yeah.
Ukaribu wako na Harmonize umeibuka ghafla.
Ndio.
Kuna nini hapa?
Ukaribu wetu kwa kweli sio kama umeibuka ghafla. Mimi na Harmonize tulikuwa tunafahamiana muda. Umeona, lakini unajua katika utafutaji mnaweza msitafutane. Kila mmoja anaangalia najinasua vipi, siku inapita, kesho inakwenda. Lakini hata kwenda pale sio mara ya kwanza hii. Kuna safari nyingine nilienda, ilikuwa siku ya birthday yake. Nilienda pale mimi. Kwa hiyo pia hata baadhi ya wasanii wengine wanaenda pale. Kwa hiyo mimi kwa sababu ana matarajio ya kutoa nani, ana jambo lake tarehe 25 mwezi wa 5 pale Mlimani City, ndio tukaenda kutengeneza Disco Connect.
Disco?
Connect.
Okay. Unasema ulikuwa unaendaga sana pale muda mrefu.
Ndio.
Na katika kwenda ilikuwa unaenda kama shabiki, ulikuwa unaenda kama kaka. Sababu Harmonize anasema kwamba katika historia yake alishawahi kuishi Mbagala. Au mlishakuwa na ujirani wowote, ukaribu wowote? Tuanzie hapo kwanza Bambo. Nataka utufafanulie kwanza hapo.
Yani ni kwamba pale huwa ana kawaida hiyo kualika watu ambaye anaona kwake wanaweza kaenda pale. Sio mara moja wala sio mara mbili. Akina Kupa wale ushawahi kuona, akina Dude wale wanaendaga pale. Wengi wengi tu, hata mimi nishawahi kuendaga. Lakini pia kutokana na mazingira ambayo ya jambo letu tarehe 25 hilo, basi ikawa ndo direct kila kitu vyetu vikawa vimemechi hapo, vimemamaniana.
Kwa ina maanaga mnawasilianaga kwenye simu Bambo na Harmonize mara nyingi?
Sana tu, sana tu. Yaani sio mpaka niseme wewe nimeongea na Harmonize ya. Sometime inakuwa bulletproof.
Bulletproof.
Yeah, bulletproof.
Najui tumeona na the way ambavyo mnakuwa mkishirikiana na Harmonize, na mpaka sasa Watanzania wengi wanajiuliza katika hii kushirikiana, wewe unanufaika wapi katika kushirikiana naye? Kwa sababu mara mwisho tuliona umeposti picha ukiwa unapata vinywaji, labda pengine labda na vyakula kadhaa ulikuwa ukijivinjari pale. Lakini je, kuna impact gani yote ambayo unaipata kwake ambayo kwako inakuwa ni msaada tosha? Kwa sababu yule ni msanii ambaye ni mkubwa na wewe pia ni msanii mkubwa kwa sababu umeanza muda mrefu. Je, kuna manufaa yote ambayo unapata pale kwa Harmonize Bambo? Hebu tuambie ukweli wako wa moyo, bila kupendelea, bila nini, bila kumsifia yoyote.
Unajua kuna ukweli mwingine unaweza ukauzungumza katika kuzunguka tu kunificha. Mwandishi wangu mtakatifu, wewe mwenyewe umenifuata hadi huko Dundangulu. Umekuja kwa sababu ya nini mwenyewe unafikiria? Ile impact. Si umeelewa? Kabla hujaanza kuniuliza mimi nafaidika vipi, wewe mwenyewe tayari ushajua. Umeelewa? Kuwa karibu na mtu kama yule pia ni nzuri. Ni nzuri tu kwa sababu unajua hata baharini linapotembea papa kubwa lile, visamaki vidogo vidogo vinakuwa pembeni. Wewe unaweza visamaki vinamfuatia nini hata vitang'atwa? Kumbe yale mapande madogo madogo anayang'ata yeye yule, nyinyi mnapata vichembe, yani mnatafuniwa yani. Umeelewa? Kwa hiyo ina maana pia kufahamiana na watu kama wale, kuna baadhi ya mambo yanakuwa simple. Umeona bwana? Kwa hiyo jana tumeonana tu hivi na hivi na vile na nini. Bwana chukua mzigo huu, na wewe katulie nao kidogo. Safi. Bwana tukapiga clip pale, tumetengeneza clip fulani, tumerekodi pale fresh kabisa. Maisha ni mzunguko, tunazungukiana, tunakuwa tunaunganisha sanaa zetu kwa pamoja. Bila kujali hawa wakae kule, huwa hawa wakae huko. Sio kweli.
Harmonize alikupa kibunda. Ni kibunda cha namna gani hicho Bambo?
Tena ana vibunda kishenzi, ana vibunda kweli kweli. Yaani yule toka anahesabu, sio hesabu hela moja moja, hela moja moja mbona ingekuwa miaka 3 kuhesabu. Yaani toka ngazi ya kwanza anapanda ya pili, anatoa burungutu burungutu tu. Sasa hela mpya si zina vumbi lile. Piga sana chafya mimi. Lakini chafya hela sio chafya ya ghetto.
Nikapata unafuu mapema tu. Chezea maburungutu unakuta pale analitoa balabendi. Ona balabendi linakatwa ile. Anapiga pia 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 pia, anazihesabu kama anapiga malimba pia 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 pia. Tayari ashajua amekupa kiasi fulani.
Neema kubwa hiyo Bambo.
Yaani neema kubwa sana. Kwanza kama ukifika kwake yule ndugu yetu, sio siri, kwa sababu mimi napenda mtu ambaye kidogo anajali hata mazingira yaishi pa kuishi kwanza. Huleni chakula bora cha kujenga mwili, pakulala pa wasafi, mboga, samaki, maziwa. Yaani kwamba yule eneo lake kwanza lile unapoenda kusema toka kwenye geti kule mnatembea, unahema leso unajifuta mara mbili mbili mpaka hiyo sehemu ya kukaa tu kufika wageni hapo mnakusanyika pale, kuna vioo vioo na yeye anapocheza game tu. Mbona unaweza kusema nyumba kuishi mtu na baba familia yake. Sasa mnatoka pale sasa ndio mnakuja kwenye swimming pool huku, mnakaa kama beach huku. Ile tulipopiga ile nyingine tulipiga kama chini, sio hoteli, ukafikia hoteli pale kwake. Yaani unatembea parefu, hata kama mtu anakukimbiza unaweza akakukamata.
Bambo, ulikuwa unaimba sana kipindi cha nyuma, nyimbo zako zile, tuliona nyimbo zako Bambo. Kuna kolabo yoyote kati yako na Harmonize mpaka sasa? Kwa sababu ukaribu huu ni ukaribu mkubwa sana. Umeuelezea kwamba ule ni zaidi ya ndugu sasa mpaka hapa mlipofika.
Ndio.
Labda kuna kolabo yoyote ya wewe na yeye kimziki?
Kwanza tumalize swala hilo la tarehe 25 mwezi wa 5 hapo Mlimani City.
Okay.
Likisha hilo sasa ndio tunajua tunafyatua nini.